Kifungu 3001 shilingi bilioni 28 milioni 448 laki 858 601.
Mheshimiwa Asa Makanika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupitia kitabu cha maendeleo hii volume number 4, kifungu hicho kilichotajwa 3001 kwenye vifungu vidogo 3342. Nimeona pale kuna miradi mingi na Mheshimiwa Waziri ametaja kutoka Ziwa Victoria na kwenda maeneo mengine. Nilikuwa naomba bunge lako tukufu liweze kuridhia ili tuweze kufanya reallocation ili tuweze kugawana hii miradi sawa, maana imekuwa mingi, lakini sisi watu wa Rukwa, watu wa Katavi,
Hebu ngoja kwanza. Mheshimiwa Asa Makanika, hicho ni kitabu cha maendeleo au ni hiki cha matumizi ya kawaida?
oh sorry, matumizi ya kawaida.
Hicho kifungu umetaja 3000 na ngapi?
3001 kifungu kidogo 3342.
Hicho ni cha maendeleo, sio kitabu hiki tulichopo sasa. Umeelewa Mheshimiwa Asa Makanika?
Okay, sawa.
Kwa sababu kitabu tulichopo sasa hakuna hicho kifungu kidogo unachokitaja. Hakipo. Waheshimiwa wabunge, kifungu kinafikiwa.
Kifungu 3001 shilingi bilioni 609 milioni 221 laki 338.
Hapa ndo nadhani Mheshimiwa Asa Makanika ulikuwa na hoja yako. Sasa ielezee hoja yako.
Ndio, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja yangu ilikuwa ni katika kufanya reallocation katika kifungu hiki. Nimeona kifungu kidogo 3342 kimeonesha kutoa maji katika Ziwa Victoria na Mheshimiwa Waziri ameweza kuelezea miradi wanayofanya inayotoka katika Ziwa Victoria. Lakini sisi watu wengine huku ukiangalia na sisi tuna mradi wa kutoa maji kutoka katika Ziwa Tanganyika, hatujatazamwa hata kidogo. Tunaomba kupata maelezo ya waziri ili ikiwezekana na bunge lako liridhie tuweze kufanya reallocation. Asante.
Mheshimiwa Asa Makanika, unataka reallocation kutokea kifungu gani kwenda kifungu kipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninahitaji kuangalia, nimejaribu kutazama kifungu hiki 3342 na kifungu kingine 3403, vyote vinaonesha kabisa vinaelekeza mradi huu kwenye mkoa mmoja. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa ni katika kufanya reallocation ya hii keki ya taifa, kwa maana ya kifungu hiki tukiweze kukiallocate kimoja ili tuweze kugawana keki sawa ya taifa na hata sisi wa ukanda wa magharibi tuweze kupata haki hiyo. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kutokana na kwamba hata mradi wetu ambao unatoa maji kutoka Lake Tanganyika haujawekwa kabisa.
Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 121 katika fasili ya kwanza, katika kamati ya matumizi mbunge yeyote anaweza kutoa hoja ya kutaka kufanya mabadiliko kwa makadirio ya matumizi ya serikali iwapo mabadiliko hayo hayatabadili madhumuni ya fungu. Fasili ya pili, endapo hoja iliyotolewa kwa ajili ya kupunguza kifungu fulani katika fungu lolote haijapitishwa, hoja nyingine bado inaweza kutolewa kwa madhumuni ya kupunguza kifungu kingine cha fungu hilo hilo. Maana yake ni kwamba unapotaka fedha zihame kutoka kifungu fulani zielekee kifungu kingine, hicho kifungu lazima kiwepo hapa. Ndio maana ya hii kanuni. Yaani huwezi kutoa fedha kwenye kifungu ukataka kuanzisha kifungu kipya kwenye ngazi hii. Sijui Mheshimiwa Makanika umenielewa?
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hoja yako itakuwa imesikika kwa upande wa wizara kwamba yako na maeneo mengine ambayo yana maziwa au yana vyanzo vikubwa vya maji ambavyo ni muhimu sana wizara kwanza kuangalia mikoa ya hayo maeneo waanze kuiwekea miradi ili sasa ikifika mahali kama hapa tuanze sasa kusema fedha zimeenda nyingi huku, zipunguzie huku, ziende huku na mambo kama hayo. Hayo ndio madhumuni ya kanuni ya 121. Kifungu kinafikiwa.